Siwezi kuwachukia Wakenya, mtoto wangu wa mwisho ni Mkenya. Ni maneno ya Diamond Platnumz kutokea WCB. Kama huja subscribe channel yetu, weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tu tunapoziweka. Kwa mujibu wa Diamond Platnumz, anadai kwamba yeye hana uwezo wa kuwachukia watu wa Kenya au raia wa Kenya kwa kuwa mtoto wake wa mwisho ambaye anaonekana hapo kwenye picha ni Mkenya, hivyo hana sababu yote ya kuweza kuwachukia hata akisemeje. Hii imekuja baada ya siku chache zilizopita msanii Otile Brown kuweza kuwadisi wasanii wote wa Afrika Mashariki kwa kudai kwamba hakuna msanii mkubwa Afrika Mashariki ambayo anaipeperusha vizuri kimataifa, hivyo wote wapo ndani ya Afrika Mashariki, hakuna ambaye ni mkubwa. Alipoulizwa kuhusiana na Diamond Platnumz aliweza kusema hakuna, naye bado ni msanii ambaye anajitafuta hapa Afrika Mashariki, hivyo hana jina kubwa tofauti huko nje tofauti na Afrika Mashariki. Lakini baadaye akaja Willy Paul Msafi, ndipo alivyoweza naye kunyosha maelezo kwamba hataki kufananishwa na Diamond Platnumz kwa kuwa alishawahi kumtafuta sana Diamond Platnumz ili afanye collab, lakini hakufanikiwa kwenye hiyo collab. Hivyo akadai kwamba anamheshimu, ni mtu mkubwa anayepeperusha vizuri bendera ya kimataifa, na kudai kwamba ila kitu pekee ambacho hapendi ni kufananishwa na Diamond Platnumz. Kitendo hicho wengi kiliibua maswali na kudai kwamba Wakenya wana nini na Diamond Platnumz, huku Diamond Platnumz yeye ni Mtanzania, lakini amebahatika kuzaa mtoto mmoja na mwanadada Tanasha Donna kutokea nchini Kenya, ambapo kwa mujibu wa Diamond Platnumz anadai kwamba hata ile ngoma ambayo waliifanya na Tanasha Donna sio ngoma ya mwisho, basi wataifanya tena na zitakuwa nyingi zaidi. Lakini akaongeza tena kwamba yeye hana mpango kabisa wa kuchukia watu wa Kenya kwa kuwa yeye mtoto wake wa mwisho ni Mkenya, kwa kuwa anaishi kwa mama yake kule Kenya na ameweza kuzaa na Mkenya. Diamond Platnumz yeye ni msanii wa hapa Tanzania, lakini ni msanii namba 3 kwa hapa Afrika, akifuatiwa na wasanii wengine wawili kutokea Nigeria. Hivyo wasanii wa Kenya wengi walikuwa wakitumia kupata kiki kutokea Tanzania, baada ya wengi kudai kwamba wasanii wa kuwadisi kwanza wasanii wa Tanzania ili waweze kupata attention na trending, ndipo ambapo wengi wanapochukulia ujiko kupitia wasanii wa Tanzania. Lakini hata kwa upande wake Diamond Platnumz hawezi kuwachukia Wakenya kwa sababu asilimia kubwa ya mashabiki zake ni Wakenya. Yaani ukienda Kenya ni watu ambao wanafuatilia sana mziki wa Bongo Flava kuliko hata mziki wao ambao unajulikana kama kwa Genge Flava, ambapo katika wasanii hao wasanii ambao wanaonekana kidogo kuwa na mvuto kwa kule Kenya ni pamoja na huyo Otile Brown ambaye alidai kwamba hamna msanii international kwa hapa Afrika Mashariki, ila wote ni wa kawaida na tunajitafuta ndani ya Afrika Mashariki. Ndipo ambapo Diamond Platnumz na wasanii wengine waliweza kumjibu kwamba haina shida, kwa kuwa kule ndio wanakochukulia maokoto, kwa kuwa wengi wanadai kwamba wasanii wa Tanzania kule wanachukulia hela kwa kupiga show nchini mwao.